Haya, tumeendelea na jambo lenyewe ndo hili, muda wake umefika. Kama tulivyokutangazia, tutakuwa na mahojiano maalum na Waziri Ridhiwani Kikwete kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusu ajira, vijana, watu wenye ulemavu, kwa sababu ndio wizara ambayo inashughulikia masuala yote hayo. Lakini najua pia interest kubwa kwa vijana na makundi mengine pia ni kuhusu masuala ya ajira. Kwa hiyo tutazungumza mengi hapo, lakini pia unayo nafasi ya kututumia maoni yako ama kama una swali kwa waziri tunakupa namba yetu ya simu ambayo ni 0763 809 770 uweze kuuliza na waziri atakuwa hapa kwa ajili ya kujibu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Binafsi tunafurahi kuwa na sisi kwenye matangazo haya.
Mimi kwanza nafurahi na kwa kweli nikupongezeni kwa sababu mara mwisho nilipokuja studio ilikuwa nzuri sana namna hii.
Ndio.
Lakini haya mabadiliko kwa kweli hongereni sana.
Ndio Azam TV burudani kwa wote.
Na ndio maana unajua vitu kama hivi ukivileta vinaonyesha kidogo hata wengine wanajifunza.
Kabisa.
Na maana yake una lead the way. Na ndivyo inavyotakiwa iwe.
Kabisa kabisa. Na kwa kumkumbusha tu mtazamaji wetu, Azam TV tumekuwa tukishirikiana na ofisi hii, lakini pia Jakaya Mrisho Kikwete Foundation kwenye project kubwa kabisa ambayo inaitwa Kijana Leo kwa ajili ya kuibua na kuonesha mambo mbalimbali ambayo vijana wanayafanya, ubunifu mbalimbali wa vijana, namna ambavyo vijana wanaziona fursa na kuzitumia fursa mbalimbali za ajira. Na hapa pia tunaye waziri, tutazungumza yote hayo. Waziri, karibu sana. Na kwanza ni si siku nyingi tangu umeteuliwa kuwa waziri kamili, kwa sababu ulikuwa naibu waziri, lakini pia kuwa waziri katika wizara hii.
Ndio.
Katika kipindi hiki unaionaje majukumu yako mapya?
Na kwanza naweza kusema kwanza mimi binafsi yangu namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu unajua kuna ile eneo unachaguliwa alafu unasema mzigo huu nitauweza kweli? Alafu kuna eneo unachaguliwa unasema hapa ndio penyewe.
Ndio.
Na mimi binafsi yangu nataka niseme kwamba hapa nilipopelekwa sasa nadhani ni penyewe zaidi. Kwa sababu unajua katika moja jambo kubwa sisi wengine jinsi ambavyo tumelelewa katika maisha, tumekuwa ni watu ambao naweza kusema ni matokeo ya mtaani. Yaani kwa maana tumeishi na watu, tunajua shida za watu. Kwa hiyo hapa tumekuja hapa, moja jambo kubwa ni kwenda kutatua hizo kero za watu wanazokabiliana nazo. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwanza ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunileta hapa, lakini pili nataka niwahakikishie kwamba Watanzania kwamba hii kazi tuliopewa tutaifanya tu bila shida yote.
Naam, naam.
Na waziri, ofisi unayosimamia inahusisha na asilimia kubwa ya vijana, takriban 55.6 ya nguvu kazi ya hapa Tanzania tunaweza kusema ni vijana. Ni mikakati gani hasa ambayo kama wizara mnayo na katika kipindi hiki ambapo tayari ndio umekuwa waziri umeanza kusimamia?
Kwanza kwa upande wa mikakati actually wizara ina mikakati mingi sana. Unajua kitu ambacho mimi binafsi yangu nakwenda kukifanya ndani ya wizara, mojawapo ni kuhakikisha kwamba ile mikakati iliyopo inasimamiwa vizuri. Unajua wakati mwingine wanasema katika dunia leo, wanasema jambo lolote lazima lipigiwe kelele ili watu wajue. Kwa mfano nikupe jambo moja, sisi kupitia taasisi yetu moja ambayo inaitwa TAESA, ambayo ni idara ndani, I mean ni kitengo ndani ya wizara, tunayo program kwa mfano internship. Unajua vijana hawa wanapomaliza, hasa tuseme wanapomaliza elimu ya chuo au hata wakati mwingine sio lazima elimu ya chuo, lakini wanapomaliza hata vyuo vya ufundi na maeneo mengine, ule muunganiko wa baina yeye kumaliza kwenda kuingia kwenye soko la ajira unaonekana haupo. Lakini ndani ya wizara ambayo mimi naisimamia, opportunity ya vijana hawa kuweza kupata ajira za muda au zile ambazo unasema zile program za kukuza ujuzi kama internship au zile upskilling, umeona ipo, umeona zipo, isipokuwa jambo kubwa ambalo naliona ambalo mimi nimelikuta pale na nimekwisha zungumza na wenzangu ni kwamba inaonekana programu hii bado haijawafikia watu wengi.
Yes.
Yaani vijana hawajui kama kuna kitu kama hichi.
Yes.
Kwa sababu sisi pale ndani ya wizara yetu, moja jambo kubwa sana ambalo linafanyika ambalo mimi mwenyewe nimelishangaa ni kwamba wizara ina uwezo wa kuunganisha baina ya huyu kijana huyu ambaye ana skills chache Kwenda kwenye sehemu ambayo anaweza akatumia ujuzi wake huo kwa ajili ya kukua na kufanya kazi. Sasa inakwenda mbali zaidi, ziko even hata posho ambazo wanalipwa vijana ili waende kwenye maeneo hayo. Lakini sasa ukiuliza wenzangu kwamba kwa nini jambo hili watu hawalijui, kwa sababu wao vijana walichonacho sio kwamba kilio ni ajira pase, lakini kilio ni kwamba hawana jambo la kufanya pia. Kwa hiyo unakuta kijana ana degree lakini anaendesha bodaboda. Kumbe vile kijana huyu ambaye anaendesha bodaboda tungeweza kumpa opportunity kupitia taaluma aliyosomea akaenda sehemu ambayo akapata kazi, hata kama kazi ni ya kujitolea, unasema kwa ujira mdogo akapata, lakini maana yake akakuza skills au ule uwezo wake alionao akaendelea kulea, ambao baadaye hata ikija kutokea soko la ajira ataweza kufanya vizuri. Kwa mfano nikupe mfano, wako vijana ambao wamesomea udaktari, anaendesha bodaboda. Kwa nini? Wakati hospitalini kwetu bado tunalalamika juu ya mapungufu ya wahudumu, kwa maana madaktari hawatoshi, kwa maana manesi hawatoshi. Yaani kama sisi ndani ya program tulionayo ndani ya wizara tunaweza tukaadopt vijana hawa katika huo kujitolea huko, tukawapeleka wakawa wanajitolea, wanafanya kazi na wanalipwa kidogo, hata kama ni posho, hata kama wanaita nini kidogo kile kiramsam kile, lakini maana yake ni kwamba huyu kijana tutalea ujuzi wake, hatosahau, lakini pia pamoja na kulea ujuzi wake, maanake pia tutamuongezea mwingineo ili kuweza kumnyanyua.
Sawa sawa. Waziri, hapo hapo kwenye swala la kujitolea na kukuza skills. Kuna hawa vijana ambao wamekuwa wakifanya internship kupitia TAESA. Na umesema hapo kuna posho wanapata kwa ajili ya kuwawezesha, lakini kwa utafiti wangu niliofanya mdogo, kwa sababu vijana wengine pia tupo nao kwenye maofisi, wapo ambao wamekuwa wakilalamika kwamba kuna muda unapita hawapewi zile fedha.
Ndio.
Kumekuwa na changamoto hiyo. Sasa kwa sababu waziri umefika hapo, hilo unalizungumzia, shida iko wapi? Ni kwamba kuna shida ya fund kwenye hiyo ofisi ama kuna kitu gani hasa ambacho pengine wewe unakiona kama waziri?
No, mimi kitu ambacho naweza kusema ni hiyo ambayo nimeeleza mwanzo is something to do with the lack of coordination. Kwa sababu zile program zinapoandaliwa vizuri, manake mtu unajua kesho kwamba nikiandaa programu hii malengo yake ni haya, na kwa hiyo kutoka kuna malengo unapangia even budget. Lakini leo hii unaweza kushangaa, mimi kwa mfano mimi mwenyewe siku moja nimekwenda sehemu moja nikakutana na kijana akanambia, bwana, nimeletwa hapa na TAESA. Mimi swali langu la kwanza niliwauliza wenzangu ofisini pale, huyu kijana kapatikana vipi? Kwa sababu unajua ni swali ambalo unajiuliza, kwa sababu vijana wako wengi ambao hawana kazi, lakini huyu kijana amekuja hapa na kazi, amepatikana vipi? Sasa haya ni mambo ambayo sisi ndani ya wizara nimekwisha toa maelekezo. Kwa sababu mimi kama waziri ambaye sasa kwanza pia nikizungumza kwa maana waziri mpya, manake la kwangu kubwa zaidi ni kutambua maeneo yenye mapungufu, ili kwa pamoja na wenzangu tuweze kuambiana kwamba hili jambo liko sawa, jambo hili tu improve, jambo hili limekuwa na spidi kubwa sana, hebu punguza kidogo, jambo hili tulifanya hivi ili mambo yakae vizuri, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tupate matokeo chanya ambayo yatatupa nafasi ya kuonekana kwamba serikali kuna jambo fulani limelifanya.
Na katika hiyo kujitafuta, vijana wanatumia hilo neno. Kuna wengine wanaenda kujitolea kwenye ofisi mbalimbali bila kupitia TAESA, wanakwenda tu na sasa changamoto iliyopo ni kwamba vijana ni kama wanatumikishwa, hawapewi chochote. Kuna ofisi nyingine zinajitahidi zinawapa nauli, angalau wanawezesha kidogo, kuna nyingine haziwapi chochote kabisa, na inakuwa sasa ni kama aina mpya ya utumikishaji. Ofisi zinachukua advantage kwa sababu kijana yuko desperate kupata ajira
Na wanafanya kazi sawa sawa na wale ambao wameajiriwa.
na anafanya kazi sawa sawa na wale watu na ana produce kwa ajili ya kampuni, lakini hakuna anachokipata. Sasa kwa nini wizara mpaka sasa haijaweka mwongozo kuhusu watu wanaojitolea nchi hii?
No, actually nilipokuwa nipo katika Wizara ya Utumishi, moja ya jambo kubwa ambalo tulikuwa tunafanya na ofisi ya Waziri Mkuu ni kuandaa mwongozo. Na tuseme ndio hiyo bahati mbaya kwamba wakati tuko katika hatua za mwisho mwisho hapa ndio mimi na mimi nimehamishwa. Lakini manake nilipokuja hapa ndio sehemu yenyewe unaposimamia hayo mambo.
Ndio.
Kwa hiyo ahadi yangu mimi baada ya kuzungumza na wenzangu, kwa sababu hata haya ambayo ninayazungumza hapa ya kwenda kuangalia kwamba vijana wanapatikana vipi, tunawaleaje. Maana unajua mifumo yote ilivyo kasa katika maeneo haya ambayo tunasema ni ya kukuza ujuzi, ni kwamba lazima pia muwe na mfumo ambao utawasaidieni kufanya assessment. Sisi katika moja ya jambo kubwa mimi nilikuwa nawaambia wenzangu kwenye vikao kwamba leo hii kwa mfano tuna tasnia kama ya walimu. Walimu nakumbuka sisi tukiwa darasani tunafundishwa, Yule mwalimu anayekuja kufanya anaitwaje ile program, nafikiri PT, practical training, kama sikosei, alikuwa akija kufundisha, kuna mtu mmoja anakuja darasani, tena mara nyingi alikuwa anakaaga nyuma ya darasa, anamwangalia yule mwalimu pale, behavior yake anapokuwa anafundisha, anavyowauliza wanafunzi, anavyotoa material, umeelewa, hata wakati mwingine engagement ile ya yeye na wanafunzi. Kwa hiyo zote zile nazo zina form sehemu ya nini pale. Kwangu nawauliza kwamba tunapopeleka watu katika internship, je, tuna utaratibu wa kuwafuatilia ili tuweze kumjua kwamba huyu ana style hili, huyu ana style hili, au huyu sasa ameshaiva, tunaweza tukampeleka kwenye soko la ajira. Hilo imekuwa ni tatizo. Lakini pia hata hilo jambo unalosema la vijana kuwa wanafanyishwa kazi hawalipwi, nalo pia ni jambo ambalo kama misingi ambayo ile tunayotaka tuiandae sisi ikikaa vizuri, maana hakuna kijana ambaye atafanyishwa bila kulipwa. Kwa maana kwamba tutaseti utaratibu kijana pamoja na kwamba anapatikana vipi, lakini manake unapomchukua kijana there is a token unatakiwa kumlipa. Unaona, kwa sababu pia yako mashirika mengine ambayo vijana wanalipwa mpaka 300,000, 400,000, umeona, yako wengine wanalipwa 100,000, 200,000, lakini maana yake kwamba we lack standards. Yani kinatakiwa lazima tuseti kwamba hii ndio standard ya hawa vijana wanaojitolea wanalipwaje.
Na ni lini mwongozo utakamilika, waziri?
Actually siwezi kuahidi mwongozo utakamilika lini kwa sababu unajua taratibu zizopo baada ya sisi kumaliza, maana lazima tupeleke kwenye wadau nao waweze kutoa maoni yao, kwa sababu sisi tunachoandaa ni proposal.
Ndio.
Wadau watatoa maoni yao na baada ya hapo tutapeleka mpaka kwenye kamati za bunge na kamati mbalimbali za wananchi ili waweze kutolea maoni. Lakini matarajio yangu mimi ni kwamba ikiwezekana kabla ya mwakani mwezi wa 6 ili jambo lio tumeshalimaliza.
Na katika hilo hilo la kujitolea, tumeona kuna malalamiko na wakati fulani hata bungeni wabunge pia na wenyewe wanalalamika.
Sure.
Tumemsikia hata spika na naibu spika na wenyewe wakilizungumza hili kwamba hawa vijana wa kujitolea hata zinapotangazwa ajira serikalini wanaachwa, na pengine mwongozo huo utagusa eneo hilo kwamba sasa tuone kwamba ajira zitakapotolewa serikalini wale ambao wamekuwa wakijitolea na wao wapate kipaumbele.
Ya, matarajio yetu sisi ni kwamba lazima tufanye hivyo kwa sababu unajua serikali mwisho wa siku anasema ninafanya kazi kama kitu kimoja. Jambo la kuajiri lipo kwa wenzetu wa Sekretarieti ya Ajira ambao wako chini ya Ofisi ya Rais Utumishi. Lakini sisi kama Ofisi ya Waziri Mkuu ambao ni ya coordination, majukumu yetu nayo ni kuweka mazingira hayo. Kwa hiyo maana yake kwamba lazima tuweze kuaddress kwamba hawa vijana wajitolea mwisho wa siku nao pia waweze kuwa considered. Kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo katika eneo hili ni the fact kwamba bunge lilitoa maelekezo kwamba inapofika kwenye jambo la uajiri lazima liwe jambo ambalo liko subject to competition. Kwa maana vijana lazima watapita through the process ya kufanya usaili, watafanya mitihani, after hapo wataajiriwa. Kwa hiyo maana yake sisi ni kwamba lazima tufike sehemu tutafute njia iliyo nzuri ambaye huyu kijana ambaye uzoefu wake utamsaidia kuwa sehemu ya credit atakazoingia nazo kwenye usaili. Sasa ukifika hapo, maana yake lazima mfumo wenu muandae vizuri ili msije mkatengeneza mfumo ambao mkiweka tu mwanzoni malalamiko yanaanza siku ya kwanza, alafu mnajikuta kwa mwisho wa siku mnaanza kuzima moto katika kupanga mipango ya kimaendeleo.
Pamoja na nia njema hii ya kuwapa maeneo ya kufanyia internship, mara nyingi inakuwa ni mwaka mmoja.
Yeah.
Mpango ni upi sasa wakishamaliza? Kwa sababu wakishamaliza mwaka mmoja mara nyingi humaliza katika eneo husika na wanarudi labda wengine katika hali ambayo walikuwa nayo awali.
Ndio.
Mpango wenu ni upi hapa?
Now proposed terms ambazo sasa hiyo sasa ziko kwenye vitabu ni labda naweza nikasema kwamba una provoke kitu ambacho tunakuja kukileta, lakini proposed terms zetu sisi tunazofikiria ni kwamba mkakati ni kwamba vijana wakae kati ya mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na nusu. Ina depend na uhitaji wa soko la ajira, kwa sababu sisi hatukai na vijana ili vijana basi ndio iwe ndio maisha yao yote mtu anajitolea Azam. Hapana, tunataka mtu anakaa mwaka mmoja, baada ya pale anaingia kwenye ushindani. Kwa maana serikali imekuwa na utaratibu wa kutangaza ajira mara kwa mara. Kwa maana sisi ifike sehemu katika vijana tulionao ndio tuweze kudetermine pia kwamba bwana, huku sisi tuna vijana sasa 500 washafika kwenye labda maybe kwenye kada hii, hebu sasa tangazeni ajira basi vijana waje. Unaona, na maana yake ni kwamba matarajio ni hayo kwamba watakapokuja basi labda maybe kutakuwa na unafuu fulani kwa vijana ambao watakuwa wamefanya internship in terms of experience inayo iwe taken kama Kama sehemu ya credits ambazo tutaingia nazo kwenye mtihani huo.
Lakini waziri, hata idadi ya ajira ambazo mmekuwa mkitangaza bado inaonekana namba ni ndogo, kwa sababu unakuta mfano ajira imetangazwa kwa watu 1000 lakini wanaojitokeza ni zaidi ya hapo, ambapo inawaacha bado katika shida hiyo hiyo.
Ndio. No, unajua nikiri ukweli kwamba tunayo shida kubwa sana au changamoto kubwa sana juu ya namba ya vijana ambao wako mtaani wanaotafuta ajira. Na ndio maana hizi hatua zinazofanyika sasa hivi zikiwemo kufanya review ya mfumo wetu wa internship. Umeona? Lakini pia kuna mfumo mwingine, kwa mfano ule wa apprenticeship ambao ule wa kuwezesha, nayo pia iko mifumo mingi ambayo actually mifumo hii yote imeletwa kwa ajili ya kupunguza hiyo jambo la uhitaji uliopo mtaani, lakini pia jinsi ya kuwawezesha vijana, kwa sababu sio kila kijana anahitaji kuajiriwa serikalini. Wako vijana wengine wanataka kufanya biashara. Kwa mfano sisi kupitia wizara yetu tuna mfuko ule wa vijana. Ule mfuko wa vijana, moja jambo kubwa mfuko wa vijana ni kuwawezesha vijana hawa waweze kupata uwezo kifedha ili mitaji, ili baada ya kupata mitaji hiyo basi waweze vijana hao nao kujiwezesha wenyewe.
Yes.
Unaelewa? Na katika maana ya kujiwezesha wenyewe, maana yake tunachotarajia sisi, kwa mfano wako vijana maybe labda wanataka kuanzisha miradi mikubwa ya jambo fulani.
Yes.
Kwa hiyo sisi kazi yetu kama wizara tuwaunganishe na hiyo mitaji ili waweze kujiwezesha, waweze kufanikisha mambo yao.
Sasa bado tuko hapa na waziri, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu Wenye Ulemavu, Ridhiwani Jakaya Kikwete. Bado tunazungumza naye hapa na bado tuna mengi ya kuzungumza na unayo nafasi pia ya kututumia maoni yako, maswali yako, tutauliza kwa niaba yako. Namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770. Tumezungumza kwa kiasi kikubwa kuhusu tatizo la ajira, lakini hebu tuende kwenye kiini cha tatizo lenyewe. Inawezekana Mheshimiwa Waziri unashughulika na tatizo la ajira, lakini kuna sehemu ambayo ndio inaleta shida na pengine inawezekana ni mfumo wa elimu ambao unazalisha vijana wengi ambao skills imekuwa ni changamoto, yani kuwa na ujuzi wa kufanya vitu. Ndio maana sasa wengi wanategemea hizi ajira ambazo serikali mnazitangaza. Sasa kama wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kuna lolote ambalo mmepanga kufanya pengine kuona kwamba kuna kitu mnakiongeza kwenye mfumo wa elimu ambacho kitazalisha vijana ambao wana uwezo wa kujitegemea?
Actually wizara kama wizara nadhani kwa sababu mimi ni sehemu ya serikali, yako mambo ambayo yamekwisha fanyika tayari, ikiwemo jambo zima la kufanya review ya nini nasema ile mitaala ya elimu ili kuongeza masomo ambayo yanatoa skills kwa vijana ili waweze kufanya kujiajiri wenyewe, lakini kwa upande mwingine kuwawezesha vijana pia nao wapate kuajiriwa.
Yes.
Kwa mfano naweza kusema katika moja ya jambo kubwa ambalo serikali inafanya ni kwa mfano kama ile jambo la kuhakikisha kwamba zinapatikana shule za VETA katika kila wilaya. Hii ni moja ya hatua kubwa ambayo serikali imefanya katika maana ile wanasema program zile za uwanagenzi.
Yes.
Umeona hizi nazo ni sehemu ya hizo program za kuongeza ujuzi ili kuwasaidia vijana kuweza kupambana na soko la ajira. Lakini kiukweli ni kwamba huwezi kuacha ukweli kwamba serikali inabakia kuwa ndio mwajiri mkubwa. Na ndio maana unaona kwamba kupitia wizara yetu tukishirikiana na wenzetu wa utumishi, kazi kubwa tunayofanya ni kujaribu kutambua nafasi zilizopo na uhitaji wake. Ndio maana unaona kwa mfano kama mwaka huu kimetolewa kibali cha almost karibu watu 45,000 wameingia kwenye soko la ajira. Ziko nafasi za walimu, ziko nafasi za udaktari, ziko nafasi za manunuzi, ziko nafasi mbalimbali ambazo zimetangazwa. Na sasa hivi kwa mfano ziko interview zinaendelea kwa ajili ya kuajiri watu. Na hata sasa hivi unaona kwa serikali kwa kutambua mapungufu yaliyopo katika mikoa, hata hizi interview za madaktari zinafanyika huko mikoani kwenyewe. Hii yote ni katika kuona jinsi gani tunapambana na nini. Lakini ukweli ni kwamba bado tunalo changamoto kubwa ya vijana walio wengi wako mtaani Na sio vijana tu, hata wengine ambao wamevuka kwenye umri wa vijana, kwa sababu kwa mujibu wa tafsiri ya umri wa vijana maana yake unazungumzia 18 mpaka 35. Lakini wako vijana kwa mujibu wa taratibu na sheria ya uajiri, umri wa chini kuajiriwa ni miaka 45 ili uweze kupata miaka 15 ya kuchangia ule pension funds.
Yes.
Kwa hiyo ili uweze kupata vizuri, lazima the limit iko hapo kwenye 45. Kwa hiyo hawa watu ambao wako juu ya miaka 35 mpaka 45 hao wanaitwa vijana wa kati. Yaani kwa maana sasa wameshaanza ku phase out.
Vijana wa makamu.
Vijana wa makamu, vijana wa makamu. Washaanza ku phase out, wanaelekea kwenye uzee. Sasa katika mazingira hayo maana yake ni kwamba wako bado hata vijana wa makamu ambao nao wanakabiliana na hiyo changamoto ya ajira. Kwa hiyo serikali inafanya hatua kubwa sana zikiwemo hizi ambazo sasa hivi tunazifanya za kufanya review ya mifumo yetu au program zetu mbalimbali ili kuziwezesha ziweze kuadopt vijana wengi iwezekanavyo, tuweze kwenda mbele.
Haya, naona tayari watazamaji wetu pia wametutumia
Wametumia maswali. Haya, kwa baadhi tu.
na mengi.
Tuanze na huyu anasema anaitwa Isa, mkazi wa Dar es Salaam. Swali kwa waziri, serikali imejipangaje kuwezesha serikali za mitaa pamoja na kata kwa ajili ya kuzipelekea fedha, kuwapatia mikopo na kuzisaidia baadhi ya biashara kwa vijana ambao wanaishi katika hayo maeneo yao, ili vijana waweze kujiajiri na kuajiri vijana wengine ili kuinua vipato vya vijana kwa rahisi.
Okay. Yeah, kwa serikali inafanya hatua nyingi sana. Unajua kuna programu hizi, ziko programu ambazo zinafanyika ndani ya serikali kuu na ziko programu ambazo zinafanyika ndani ya serikali za mitaa. Serikali za mitaa kwa mfano kupitia ile programu ya zile 10% ni moja ya programu ya kuwezesha pia. Umeona, kwa maana kwamba ile wanasema yale makundi matatu ya vijana ambao wana 4%, wakina mama wana 4% na 2% ya walemavu. Ile inasema 442. Ile nao ni moja ya mkakati wa serikali ili kuweza kuwasaidia.
Yes.
Lakini pia sisi ndani ya serikali kuu kupitia ule mfuko wa vijana na hizi program mbalimbali ambazo nimesema za uwezeshaji, uwezeshaji kwa maana ya ujuzi, uwezeshaji kwa maana ya kuongeza skills, ni moja ya program ambazo zinafanyika kwa kifupi. Yani hayo ndio mambo ambayo yanafanyika. Lakini pamoja na hilo pia ziko program nyingine ambazo zinakuwa associated nayo. Kwa mfano iko program ya ule mfuko wa rais wa kuwezesha, iko program mbalimbali kwa mfano kama kupitia mashirika ya kimataifa kama ILO, WHO, UNICEF.
Yeah.
Yote haya ni partner wetu katika kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana wengi.
Aha. Sasa na hiyo ya 442 hiyo ya 442 hiyo ilikuwa ni msaada mkubwa sana, wakati fulani ikasimamishwa, ikatangazwa kusimamishwa kwa sababu ya changamoto zilizojitokeza. Lakini sasa hivi haya makundi hayaelewi nini kinaendelea. Ni kwamba haiko clear kwamba imerudi au haijarudi, inatolewa au haitolewi. Hebu waziri tuambie, hii mikopo ya 442 ya 4% vijana, 4% kina mama na 2 kwa watu wenye ulemavu inatolewa?
Nne, kina mama mikopo inatolewa kwa sababu yalishatoka maelekezo kwa Mheshimiwa Rais kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi Julai kwamba mikopo ianze kutolewa. Lakini changamoto inaweza kuwa kwamba huko wanakotoa mikopo hiyo, kwa mfano kuna halmashauri zetu zimejipangaje, kwa sababu sio kila halmashauri ina uwezo kutoa hiyo, na kama unavyojua fursa zinapotangazwa maombi nao pia yanakuwa mengi. Ziko baadhi ya halmashauri, kwa mfano nikitoa mfano wa Chalinze pale ambapo mimi natokea, ni kwamba hiyo mikopo inatolewa. Sasa vijana wanaohitaji ni wengi sana, na manake ndani ya halmashauri lazima mseti utaratibu mzuri. Na ndio hicho ambacho nilikwambia, kwa mfano kwenye ule utaratibu wa uwezeshaji ni kwamba sisi kwa mfano ndani ya ofisi ya rais, ndani ya ofisi ya waziri mkuu tumekwisha elekezana kufanyia review tena ule mfumo wetu sisi wa kutoa mikopo ule katika mfuko wa vijana, kwa sababu leo hii wako vijana ambao wamepewa pesa, lakini ukienda kumfuata hakuna kitu ambacho kimefanyika.
Kwa sababu mbali na hii ya 442 pia kuna ambao nyinyi ofisi ya waziri mkuu mnatoa
Kuna ile ambao ule mfuko mkubwa ule ambao sisi tunasaidia kwenye miradi mikubwa mikubwa ile ya vijana ambayo actually ina mafanikio makubwa sana naweza kusema.
ya vijana.
Sababu wako vijana ambao yani natamani siku moja, kwa sababu nataka baada ya kumaliza shughuli zangu za jimboni, kwa sababu nataka nielekee jimboni, nataka baada hapo nianze kufanya ziara kuwa visit wale vijana ambao wamepewa zile fedha. Na kwa kweli wengineo nimewahi kukutana nao katika mikutano mbalimbali, wamedemonstrate kitu ambacho wamekifanya. Kwa kweli it's an amazing stories.
Na wengine wanaonekana kwenye kipindi chetu cha kijana.
Na kipindi kile ambacho mnaonyesha Azam, kwa kweli naona ni nzuri sana. Kwa mfano kuna kijana mmoja yuko Iringa pale, Yule ambaye anatengeneza mabegi yale ambayo yana solar plates yale.
Na sola taa,
Yes.
Yule kijana ni moja ya mafanikio ya programu hiyo ya uwezeshaji ambayo iko ndani ya ofisi yetu, kwamba aliwezeshwa akaenda. Yule kijana alianza na vyerehani vinne yeye na wenzake, na sasa hivi ameajiri zaidi ya watu 100 na ngapi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii program ina mafanikio makubwa, lakini mafanikio makubwa siri yake ni ufuatiliaji, kwamba kama leo hii mimi nitakupa pesa wewe, it doesn't matter how much, hata kama nitakupa milioni 2, 5, 10, ukanambia unaenda kufanya maybe labda biashara ya kuuza viatu, lakini kama sitakufuatilizia hapa, kutoka hapo kwenye kupokea mkopo mpaka kwenye kuuza viatu, kuna mambo mengi sana katikati yanaweza katokea.
Yes.
Na wako baadhi ya watu unakuta mafanikio hakuna kwa sababu wamekosa usimamizi. Kwa hiyo nataka pia nayo hilo ni moja ya eneo ambalo nalo nataka tumeshaelekezana kulifanyia review ili tujiridhishe kabla tujakupa hela ule mradi wako ukoje, na baada ya kukupa hela tukufuatilie tujue mafanikio yako.
Nadhani pia hilo wazo la mtazamaji wetu ilikuwa ni kuona serikali za mitaa zinawezeshwa ili na zenyewe pia ziwe
kufuatilia kwa karibu.
Ya kufuatia karibu.
zinawasaidia vijana.
Shida kubwa ambayo naiona mimi naweza kusema kwamba na hii jambo sio kwenye nani tu, hata kwetu pale Chalinze, kwa sababu unajua bahati nzuri haya mawazo mengi ambayo najaribu kuyaweka kwa wenzangu tulianza kuyafanyia Chalinze pale, kwa sababu inapofika kwenye muda wa marejesho, hey, yani wakati mwingine mpaka mkurugenzi unamuona anasema bwana, mimi Ridhiwani hawa watu wako nitawapeleka jela. Yani nitawafunga kwa sababu amewapa pesa na pesa hizi ni pesa za wananchi walipa kodi, lakini marejesho yamekuwa ni madogo sana.
Ndio, ndio.
Na ukienda kule mzee, wakishatingishwa wale na mkurugenzi, ukifika kwenye mkutano mbunge wanashtaki mbunge, mkurugenzi wako wa ovyo kabisa anatutishia kwamba atatupeleka sisi mahakamani.
Na changamoto wanasema inakuwa wapi katika kurejesha?
Changamoto kinachokosekana usiangalie wapi wameangukia. Changamoto mimi naiona ni ufuatiliaji. Kwa sababu leo hii mimi kama utaniambia kwamba unanipa pesa maybe nianzishe mradi labda wa kuuza vipodozi, kama unanifuatilia manake mkwamo utatoka njiani kabla huja akaunti hiyo hasara.
Itaonekana mapema.
Yes.
Kwa hiyo mkwamo ukitokea pale, na mimi kwa sababu ndo nafuatizia, ni rahisi kumwambia mtu kwa wapi bwana hivi na hivi, maybe labda business strategy yetu haikuwa nzuri au market penetration strategy haikuwa nzuri. Kwa hiyo manake mnaweza kukaa mka review mkaenda mbele vizuri.
Ndio.
Lakini kama mimi unanipa hela tu, nikitoka mimi hapa mimi sasa nasema sasa mtaani ndio watanijua. Mzee, mwisho wa siku yale malengo hayafikiwi, na ndio tatizo kubwa lilopo.
Sasa.
Kwa hiyo tuna utaratibu ambao lazima utaratibu wa kufuatilia ili kuweza kujua mtu anakwendaje, fedha zinakwendaje, malipo yanakwendaje, mpaka mwisho unasema sasa jamani, kama ni kuku tumfungue kamba sasa, kwa sababu yuko tayari kutembea mwenyewe, ameshakuwa mwenyeji.
Sasa. Sasa kuna swali pia hapa la Marecho John Marecho wa Nyamongo Tarime Mara, anasema kuna mambo hapa ambayo ameuliza, Baraza la Vijana la Taifa limefikia wapi? Lilitungiwa sera na sheria, lakini ni kwa nini serikali haina nia na dhamira ya kuhakikisha sheria na sera zinatekelezwa? Yani limetungiwa sheria na sera ipo ya kuanzisha Baraza la Vijana la Taifa, lakini baraza la vijana hakuna. Yani maana yake ni kwamba nchi hii hakuna platform inayounganisha vijana wote.
Platform ya kuongesha vijana? Hapana, si kweli kwamba baraza watu serikali imelidharau. Nataka nimwambie huyo ndugu yangu bwana nani wa Nyamongo Marecho, kwanza akumbuke kwanza bahati nzuri ambayo labda niseme ambayo mimi nimeipata mwaka 2006 nikiwa ndio nimemaliza chuo kikuu, nilipata nafasi mimi niliwahi kuwa mwakilishi wa vijana wa Tanzania katika Umoja wa Afrika.
Marecho.
Nilishiriki kwenye uandishi ule wa ile inaitwa African Youth Chapter, Youth Charter, ambayo ile charter ndiyo ambayo imekuja baadaye kutoa mwanga juu ya jinsi gani nchi za Kiafrika zita coordinate masuala yote yanayohusu vijana. Na moja ndani ya maelekezo yaliyotoka mwendani ni kwenda kuunda mabaraza ya vijana ya kila nchi. Lakini Tanzania, moja ya changamoto kubwa ambayo tulipata kipindi kile, hatukuwa na sera. Kwa hiyo maelekezo yakatolewa kwanza tuunde sera.
Sasa hivi sera ipo, sheria ipo. Sasa kwa nini baraza hali?
Sasa tunakuja huko. Mwaka 2007 tukakutana vijana. Nakumbuka tulikutana Karimjee pale. Kipindi kile waziri, yani unajua nasema vijana, unajua wakati mwingine unasema sio wa viongozi wanatufuatilia historia zetu, kwa sababu mimi nimeshiriki uundaji wa ile sera ya mwanzo.
2007 tukashiriki tukaunda sera, lakini kitu ambacho kilikosekana katika sera ile ni baraza la vijana. Tumefanya review. Unasikia? Tumefanya review ya ile sera ya mwaka 2007 ambayo mwaka huu miezi miwili iliyopita, mwezi mmoja uliopita nimeizindua mimi mwenyewe sera ya vijana. Na sera ya vijana hii ya tofauti na sera ile, ile sera ya vijana ilizungumza mambo kwa jumla. Lakini sera hii ndani yake imewatambua vijana katika kila tunasema ile category ya maisha, kwamba mle ndani wametamkwa kabisa kwamba wako vijana wanaofanya kazi katika maeneo ya madini, wako vijana wanaojihusisha na kilimo, wako vijana nini. Na katika moja ya maagizo ya sera hii ni uundaji wa baraza la vijana. Mchakato ambao sasa hivi tunakwenda nao sisi ni kuandaa sasa machapisho kwa ajili ya kuingia kwenye wahusika wenyewe ambao ni wadau, ili wadau watoe maelezo yao jinsi gani kwamba sasa tunaenda kuunda hilo baraza la vijana, kwa sababu huo ni mchakato.
Lakini tangu mchakato umeanza, Ridhiwani, ni kwamba ni muda mrefu umepita.
Maendeleo hayaonekani.
Sasa swali ni kwamba kwa nini kunakuwa na kigugumizi kwenye hili swala?
Hapana, mimi sizungumzii jambo la muda kwa sababu moja kitu kubwa ni kweli kwamba ukiangalia toka mwaka 2007 mpaka leo ni muda mrefu sana. Lakini
Mtu aliyezaliwa 2007 sasa hivi anaweza akaoa sasa.
mzee mwingine mpaka nafikiri kwa utundu wanaweza kuwa na wajukuu. Lakini point yangu kwamba ni kwamba sera ya vijana ya mwaka 2007 mabadiliko, yani masema marekebisho, lugha nzuri marekebisho au mapitio ya mwaka 2024 imelitambua baraza la vijana. Na unajua kwenye maisha, labda nizungumze kitu moja, huku kwenye serikali, ili uweze kwa mfano kama chumba hiki kina giza, ili uweze kuwasha taa ile au tochi ile ni sera. Sera ndio inakwambia kwamba bwana, hapo mbele kuna maskrini, kuna ma TV, kwa hiyo hebu tafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo unamulika na huku unasema bwana, hapa ndo kuna njia, tupite. Kinachokwambia upite sasa ufike kule unakoenda ni sheria. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuwa na sera ambayo sasa sera ile imeshatoka. Sisi kama serikali jukumu letu kubwa tulionalo ni lazima sasa twende tukasimamie utekelezaji wa sera, kwa maana kuielezea sera vizuri, na hilo mojawapo ni kwenda kuunda baraza la vijana.
Na wewe sasa ni waziri wa vijana.
Na mimi sasa ndo waziri wa vijana wenyewe.
Ulikuwepo kwenye mchakato tangu unaanza, sasa umekuwa waziri mwenyewe.
Maana kwa hiyo shughuli niliyoianza nikaimalizia.
Sasa ni lini hilo baraza litakuwa tayari?
Siwezi kukwambia lini, lakini kama nilivyosema kwamba sasa hivi tupo katika kuandaa zile taratibu ili tuweze kuingia sasa katika kukutana na vijana wenyewe, kwa sababu mambo kubwa zaidi sio baraza la vijana, lakini muundo wake utakuwaje, litafanyaje kazi, kwa sababu huwezi kutoka serikali ikasema leo hii sasa hii ndio sheria ya baraza la vijana, kwa hiyo sasa tutakuwa na baraza la vijana namna hii, watakuwa vijana namna hii, mikutano itafanyika namna hii. Hapana, wadau wenyewe lazima waseme. Kwa sisi kubwa zetu tunayo sasa hizi ni kuandaa jambo hilo, na mimi binafsi yangu kwa upande wangu na wapushi wenzangu kuhakikisha kwamba jamani, lazima jambo hili tulifanye ili ikiwezekana tuende tukaleke jambo hili vizuri.
Sawa sawa. So lake la pili, Marisho alisema serikali kupitia rais walisimamisha ile 10% ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Sasa leo anasema vijana wanapewa mikopo, lakini pia kama waziri ni lazima ajue ni halmashauri ipi inatoa na ipi haitoi na kwa nini, kama maelekezo yalishatoka.
Ya, huo ni wajibu wetu. Wajibu wetu, na mimi nimshukuru bwana mkubwa wewe kwa kutukumbusha.
Na ni kweli kwamba unatambua kwamba ni ipi inatoa na ipi haitoi na kwa sababu zipi?
Actually siwezi kuzisemea katika sasa hivi asubuhi, lakini kwa kweli ni wajibu wetu kujua halmashauri zipi zinatoa, halmashauri ipi haitoi na kwa sababu gani. Na hilo jambo mimi niseme tu kwamba bwana, kama ingekuwa kipindi hiki kinaendelea, huenda basi ningesema hapa bwana, hebu nipatieni taarifa za jumla za kila halmashauri ambayo inatoa, na ikiwezekana sio halmashauri ipi inatoa ipi haitoi, ni kiasi gani kimetolewa pia, kwa sababu ni wajibu wetu sisi kama wizara husika inayosimamia hizi 10% kujua kwamba nini kinachotokea, tukishirikiana na wenzetu wa TAMISEMI.
Basi pengine tutakuuliza wakati mwingine kabisa kabisa.
Anytime.
Sawa, kuna swali hapa kutoka Majaliwa Michael anasema mfumo mpya wa ajira bado ni tata, utaratibu unaotumika sio rafiki na unaweza kuruhusu mianya ya rushwa. Anasema pia una mlolongo mrefu, kwa nini kusiwe na mfumo ambao utapima wahitimu vyuoni ili kila anayehitimu awe tayari ana sifa katika kada husika?
Juu ya avenue ya rushwa sina hakika sana. Hilo nisilisemee kwa kweli, lakini japo kwamba unajua, kwa sababu rushwa ni ubinadamu. Unajua rushwa ina staili nyingi, lakini kwangu mimi ninaamini kabisa kwamba kama ni rushwa inaweza kuwepo, sikatai, Lakini mfumo uliopo sasa wa ajira, nataka nimwambie ndugu yangu kwamba kwanza unatoa assurance kubwa sana ya mtu kuajiriwa bila kupewa upendeleo. Ngoja nikwambie jambo moja. Kwa mfano kijana anapoomba, ule mchakato mzima ule kwanza unafanyika kwa mfumo. Yaani mfumo ule umeseti vile viwango, yani kwamba bwana, labda let's say labda tunataka vijana wenye degree fulani. Kwa hiyo wewe ukiwa sasa hivi kwa mfano na degree ambayo sio ile inayotakiwa, mfumo automatically unakutema. Automatically tu, wala ukutane na mtu. Yaani kwa mfano kama tukisema bwana tunataka watu katika eneo labda maybe labda ya udaktari, tunataka wataalamu wa dawa. Wewe kama umesoma sijui, unajua wakati mwingine kuna mambo haya ndio unajifunza na wewe. Kwa mfano juzi nilikuta kuna kada moja inaitwa wa teknolojia wa dawa. Nikauliza kwamba hawa ni mafamasi, wakasema hawa sio mafamasi. Sasa manake wewe unaweza kuwa na cheti chako cha pharmacy. Ukiomba manake automatically tu ule mfumo utakutema. Hii hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili pia, kwa mfano sasa kuna ile online aptitude test. Online aptitude test inakupa nafasi wewe ya kukaa peke yako kwenye kompyuta. Unajaza swali moja baada ya nyingine, na kila unavyojaza inakutiki na inakukosesha. Ule mfumo peke yake ule, yani ukimaliza unajua kabisa kwamba hapa nimeshafeli au nimeshafaulu. Kwa hiyo uhitaji tena kukutana na mtu mwingine ili akuambie kama nini. Sasa shida inayokuja ni moja tu. Ndio narudia tena kwamba waombaji wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo wakati mwingine mfumo ule ukisema kwa mfano tunataka watu 100. Maana matarajio wakiomba watu zaidi ya 300. Kwa hiyo maana kwa ile formula ya 1 kwa 3 ndio hiyo watu wengine wanatemwa, watu wengine nini, lakini ni mfumo, kila kitu sasa hivi kiko kwa kimfumo zaidi.
Sawa sawa.
Sawa.
Tumeona pia maswali ni mengi, lakini mengine naona yanayoulizwa yameshajibiwa. Kwa mfano hili la watu kujitolea, swali lake Ezekiel wa Shinyanga, lakini pia
Kuna swala la mikataba pia kwa vijana, mikataba ya kazi ama ajira.
Mikataba vipi?
kuna watu wanafanya kazi bila mikataba.
Bila mikataba.
Na wakiomba mikataba wengine wanaambiwa wachague kama kuondoka watafute sehemu nyingine.
Kwa mfano kuna kada ambazo watu wanafanya kazi za ndani, madereva na makondakta wa daladala. Yaani zipo kada ambazo yani kupewa mkataba ni shughuli.
Ya, hilo tunalitambua na hata kama nasema labda maybe kusema hiyo swali nyingine ni provoking questions, lakini kesho kulitokea shida of course, kitu mwingine ndio hiyo nasema kwamba bwana, popote kazi. Kuna jambo moja lilitokea Chalinze, nadhani kule wale wananchi maybe kwa kutambua kwamba mbunge wao maybe ndio waziri mwanahusika, wakafanya kama maandamano ya kudai haki zao. Kuna kiwanda kimoja kule ambacho ili happen kwamba kiwanda kile watu wanafanyishwa kazi, wanalalamika wapewe mikataba, hawapewi zile stahiki zao, ikiwemo mambo ya kulipiana pension, ikiwemo mazingira mazuri ya kazini hayapo na mambo mengi mengi wakalalamika. Sisi tulichofanya tukapeleka timu ya watu kwenda kuangalia pale, na ile taarifa iko tayari, na kesho nitakwenda kwenye kiwanda iko kwa ajili ya kuangalia. Na of course kutokea pale tutatoa statement ya serikali juu ya maeneo yote ambayo wanafanya hivyo, kwa sababu ni ukweli kwamba wako baadhi ya watu, makampuni mengi, watu wanafanyishwa kazi hawajaajiriwa, lakini pia watu wanafanyishwa kazi mishahara midogo ambayo ni kinyume cha makubaliano ya kima cha chini cha mishahara, kwa sababu je, serikali imeweza kuweka kima cha chini cha mishahara kwenye private sector na pia kwenye hizi public sector, zote zimekuwa regulated. Kwa mfano hata kama unasema hiyo ya watumishi wa ndani, nayo pia imekuwa regulated. Umeona? Yani sio, hakuna jambo ambalo limeachwa lielee hewani. Lakini kama unavyojua kwamba wako baadhi ya watu au waajiri au wenye viwanda au wenye maeneo ya kazi ambao wanawatumikisha watu hawalipi vizuri. Na sisi kama wizara ni jukumu letu kusimamia hilo kupitia idara yetu ya kazi na maafisa kazi wetu, na tunaendelea kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo kama yako maeneo ambayo mtu anaweza akasema kwamba bwana, kiwanda fulani, eneo fulani, mimi kama waziri nitalichukua na kuelekeza watu wangu tukalifanyia kazi.
Sasa tumeona maswali pia yako mengi, lakini kuna swali ambalo limejirudia na mwanzoni pia nilikuuliza ukalijibu. Ni hili la kwa mfano kuna mtu anaitwa Mgua Dhahabu, Sharif Bayona anasema kuna vijana ambao hawajakamilishiwa malipo yao. Nafikiri ni hao vijana ambao wanafanya internship.
Okay.
Anasema anatusaidiaje, waziri anatusaidiaje?
Hii inaonekana shida. Maana naona swali limejirudia mara nyingi.
No, mimi nasema kwa sababu wizara ipo kama ofisi. Wao watuletee. Watuletee kwa sababu nia yetu ndio.
Lakini tunakufikishia sasa na sisi hapa waziri. Ndio fursa hii sasa tunakufikishia sasa kwamba
Labda hatua gani pia ambazo
No.
kuna hiyo changamoto ya vijana
Yani iko hivi.
ndio.
wafanya internship, zile fedha ambazo watakiwa wapewa na TAESA hawajapewa.
Ndio nasema hivi kwamba kwangu mimi kama waziri mhusika, hizi ni taarifa nazipokea.
Ndio.
Baada ya kuzipokea, nadhani wangeniletea kama ni listi ya majina ya watu na maeneo waliopo, ili watu wangu kule nikiwauliza,
Lakini haya madai yako kwa mtu mmoja mmoja ndio wanaotuma maswali.
hata kama ni namna gani. Yani mimi ninachotaka ni kwamba wanaambia bwana, mimi naitwa Juma fulani, nafanya kazi sehemu fulani, natakiwa nilipwe, lakini kwa mujibu wa taratibu mpaka leo hii sijapokea
Lakini hizi ni taarifa
Sasa ndo
chochote.
ambazo mnazo waziri,
nakupa hii Mheshimiwa Waziri, kwa sababu mtu mmoja kuleta listi hataweza kuuna.
Ndio.
Kwa sababu mimi
Yeye mtu mmoja alete peke yake tu.
kwa mfano kuna mtu anaitwa Sharif Bayona. Sharif Bayona yeye anasema hajapewa hizo fedha.
Labda mimi niseme kwa sababu unajua sisi unajua ni mawaziri ambao tumetoka katika era ya mwendo kasi, era ile ya nasema social medias.
Ndio.
Nadhani labda niseme tu kupitia hapa kwamba kama wanaona tabu labda maybe kuandika katika social media ile ambayo ni formal ya kiofisi, waniandikie kwenye nani yangu, kama ni Instagram, kama ni Twitter, kama ni nini, wanielezee mmoja mmoja katika kesi zao, na mimi binafsi yangu nitazi note down, na baada ya kuzi note down nitakwenda kuzifanyia kazi.
Kwa kufuata labda Instagram DM pale.
Wanifuate DM, waandike waandike mimi nitazichukua na tutaelekezana watu wangu.
Ndio.
Lakini kiukweli ni kwamba nakiri kwamba kweli kwamba yako matatizo kama hayo. Yani wala
Vipi kama waziri sasa kulibeba kwa ujumla wake, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tayari umeshajua kwamba tatizo lilipo.
kwa sababu watakuwepo pia ambao wale
No, kulibeba kwa jumla ndio pale maelezo ambayo nilitoa mwanzo kwamba sasa hivi tuko katika hatua ya kufanya review ya mambo haya yote haya, ikiwemo hayo mambo ya TAESA ambayo unaona kabisa kwamba wako watu unakwenda unakutana nao.
Ndio.
Mimi mwenyewe nakutana nao vijana hao. Kijana ananiambia kwamba bwana, mimi nimeletwa hapa na TAESA. Sasa mimi kama waziri washangaza. Sasa wewe kwanza umepatikana vipi? Kwa sababu issue kwamba unajua mambo haya lazima yawe wazi. Yakiwa ya vificho vificho ndio malalamiko na yanakuwa mengi. Kwa sababu TAESA kama TAESA wakieleza mfumo huu, hata ya maswali haya ya kwamba mimi sina internship, kijana sio anaendesha bodaboda, hawezi kupata. Tunategemea leo hii tukienda pa TAESA watuambie kwamba waziri tusaidie. Nikusaidie nini? Bwana, lundo la vijana wanaoomba internship ni wengi na uwezo wetu wa kuaccommodate ni mchache.
Ndio.
Ili sasa mimi kama waziri nihangaike tunafanyaje ili kutatua hiyo kero.
Sawa sawa. Tuhitimishe na hili waziri, kwa sababu pia watu wenye ulemavu ni sehemu ya mambo ambayo unashughulikia.
Ndio.
Wewe ndio umeingia kwenye wizara, lakini una lipi la kuambia Watanzania, kwa sababu ni kundi ambalo linaonekana limekuwa likiachwa nyuma katika masuala ya ajira, lakini pia kuna changamoto za usalama, usalama wao na mambo mengine kama hayo kwa ujumla wake. Una lipi la kuahidi kundi hili ikiwa ndio unachukua majukumu haya mapya ya waziri katika wizara hii?
Na kwamba kubwa zaidi ambalo naweza kuahidi ni jambo kwamba mimi kama waziri, kwanza milango iko wazi kwao. Waje kama ziko changamoto zozote zile tuzijadili kwa pamoja, kwa sababu utegemei kwamba ukiwa waziri basi ndio una solutions za kila kitu, lakini wao kama wadau namba moja wahusika wenyewe waje ofisini kwangu, ofisi iko wazi, tukae tujadiliane. Lakini so far ninavyokuambia kwamba nimeshakutana na makundi mbalimbali ya walemavu, walemavu wa ngozi, ile taasisi yao ya inayosimamia walemavu kwa jumla, lakini baraza pia lile la walemavu nalo pia nimekutana nalo, kwa sababu liko baraza ambalo linakutanisha watu wote, yani wale wenye ulemavu wa ngozi, wenye ulemavu wa viungo, wenye ulemavu wa akili, yani wote tunakutana pale na tumejadiliana juu ya changamoto ambazo wanakabiliana nazo, na mojawapo ametuambia kwamba bwana, tuna shida kubwa sana.
Ndio.
Mojawapo ni kutotambulika kwa baadhi ya mikataba ile ya kimataifa ambayo mikataba hiyo ndio inatambua baadhi ya haki za walemavu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya kazi. Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Moja jambo kubwa ambalo tumelizungumza na sasa nalo ni jambo ambalo tunaenda kulifanyia kazi ni ile la usalama maeneo ya kazi. Kwa mfano leo hii kuna ofisi mlemavu akija kama anatumia wheelchair au anatembea kwa miguu, kwa mikono, hawezi kuingia ndani.
Yani ile miundombinu ya kuingilia pale mlangoni haiko friendly.
Yes.
Umeona? Sasa ni kwa maana yake tukisha kwenda kuadopt ule mkataba wa kimataifa na wanasema ku ratify kisheria ili sasa iwe sheria ya nchi. Manake ni kwamba iko kazi inatakiwa kufanyika ya maeneo yote ya kazi, ya maeneo yote ambayo watu wanajua kwamba hizi ni facilities za public. Manake lazima wakarekebishe ili kuweza ku accommodate walemavu.
Asante sana waziri kwa kukamilisha.
Tunakushukuru sana kwa kuzungumza nasi leo na karibu tena wakati mwingine. Mambo ya vijana yako mengi.
Asante sana bwana. No, yako mengi, lakini mimi nataka siku moja tuje hapa tukikaribishana kwa ajili ya kuzindua programs.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu yako mambo mengi ambayo kama serikali tunafanya, kama wizara tunasimamia ili kuhakikisha kwamba tunatatua kero nyingi ambazo vijana wanazikabili. Lakini moja jambo kubwa ni kuwawezesha vijana, lakini pia mifumo ya kuweza kuaccommodate vijana, kwa maana nao waingie sio tu katika ngazi hii ya mwanzo ya ajira, lakini pia kuwawezesha pia hata waweze kupata ajira na mikopo mbalimbali ili waweze kuwa sehemu ya wazalishaji katika taifa lao.
Nakushukuru sana sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asante.
Nawashukuruni sana.
Naam, ni Ridhiwani Jakaya Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, tukizungumza naye hapa tunakamilisha mazungumzo yetu. Unaweza ukamuita Dindili wa Mizega ukitaka. Shukrani sana. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Tunakamilisha hivyo na tutarejea kuendelea na mengine muda si mrefu.